Inna min a'dhami asbabi inhirafi nnasi alyawm, miongoni mwa sababu za watu kutoka katika njia ya sawa leo hii, taqdima aqwali nnas wa adatihim, ni watu kutanguliza kauli za watu, watu kutanguliza kauli za watu wengine, wa adatihim, na ada zao, kwamba sisi tumewakuta baba zetu wakifanya hivi, tumewakuta babu zetu wakifanya hivi. Kwa wanatanguliza kauli za watu, wanatanguliza ada za watu wengine, ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha jaat sunna, pale inapokuja sunna, qalu, wao husema hadha la yunasibu zamanana, jambo hili ambalo wewe watuelezea haliendani kabisa na zama zetu. Wa idha jaa amru llahi wa rasuli, na pale inapokuja amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qaddamu alaihi araa albashari wa ahwaahum, wanatanguliza rai za watu na wanatanguliza rai za watu. Fahdharu ayuha nnas ibadallah min dhalik, basi jihadharini enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala kutokana na hilo. Fa innal izza kullahu fi ittibai lwahyi, hakika nguvu kwa Waislamu itapatikana kwa kufuata wahi aliyofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna dhulla kullahu fi mukhalafatihi, na hakika udhalili, kila aina ya udhalili unapatikana katika kukhalifiana, kwenda kinyume na yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.